Mzee, wacha nimwambie wazee wangu, hii dunia kunakuanga na watu na ngunia. Imagine mzee mwingine rafiki yangu alifanya hivi, akasema acha anunue kishash dom, si unaijua ama bangi. Sasa aliponunua na huko kwetu kuna mahali kuna kuanga na saba ya majani yani. Sasa akaonelea wacha kwanza aingie huko avute moja ama mbili, alafu arudi. So huyo mzee alipoingia kwa majani kuvuta, si unajua venye wangu anavuta ikaa hivi. Sasa alipovuta yeye hakuamka, alikaa hivyo tu. Sasa hadi kwa town alikuwa anaenda hivi kwa town. Watu walikuwa wanadhani ametokwa na wazimu. Kumbe ni bangi, my friend. Huyo mzee alistua wazee. Alafu kuna huyu mzee alikunywa bangi, alafu kwao ni saidi ya lami. Sasa alipofika kwa lami akaona lami ni kama mto, the flowing system of the river. Akaona mto unatoka na huku unaenda na huku.
Eh, naona.
Sasa kwanza akaanza kuvua viatu vizuri. Mfuto akakuja ukafika hapa. Alafu sasa akachukua viatu akaanza kucross mto. Imagine my friend, na gari zinatoka na huku na huku. So gari zilifosiwa kwanza zisimame, sione huyu mzee akipita. Hey my friend, huyo mzee alijijenga hiyo siku. Alafu unasikianga story za Abunuwasi.
Macaria.
Sasa Abunuwasi alifanya hivi, kuna kijiji alikuwa anauzia sukari, yani shuge. Sasa akaona watu wananunua sukari sana. Sasa alipoona wananunua sana, akadecide akasema siku moja nyinyi hamnijui. Unajua my friend alifanya aje? Alienda sukari, si unajua nini? Mou. Saa hizi za kuni.
Jivu.
Jivu sasa, jivu. Nilikuwa nimesahau hiyo buda. Jivu sasa. Akaenda akaweka jivu kwa gunia, akapaki vizuri kama chumvi mpaka akashona, alafu akaweka kwa farasi wake, akakuja kuuzia watu. Sasa watu wakanunua, wakanunua, wakanunua jivu, wakanunua jivu. Alipoona watu wamenunua jivu, huyo my friend mtu wangu alipata pesa. Alipopata pesa akaona huku akai, akachukua farasi wake na akaenda home kwao.